Wanawake wengi wamekuwa wakibeba mimba bila kufahamu. Hali hii imekuwa ikiwasababishia matatizo mengi katika jamii zetu na katika familia zao, wengine kufukuzwa, wengine kuachishwa shule na wengine kupata matatizo mbalimbali. Hivyo basi, katika kipindi chetu cha leo nakwenda kuzungumzia dalili za mimba ya wiki mbili, ili wewe mama ambaye unajihisi una mimba uzifahamu haraka. Na katika kipindi chetu cha leo tutaangalia mambo yafuatayo. Tutaangalia dalili ya mimba ya wiki mbili, tutaangalia kwanza nini maana ya mimba ya wiki mbili, na pia tutaangalia vyakula ambavyo mama anaruhusiwa kula katika kipindi hiki cha mimba ya wiki mbili. Hivyo basi fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kila kitu kinachohusiana na mimba ya wiki mbili. Kwa kwanza tuseme mimba ya wiki mbili ni ile mimba ambayo imemaliza wiki mbili tumboni tangu itungwe. Mimba hii huwa ina sifa zifuatazo. Mimba hii huwa ina sifa mojawapo ni kipindi hiki huwa panakuwa hakuna mtoto tumboni, bali panakuwa ni lile yai ambalo limerutubishwa linakuwa liko katika process ya kugawika gawika, na kipindi hiki huwa ni yai linatoka katika mirija ya uzazi kuelekea katika mfuko wa uzazi baada ya kuwa limerutubishwa. Yai hili huwa linasafiri taratibu kwenda katika mfuko wa uzazi ndani ya hii wiki mbili. Na kipindi hiki mama ataanza kuona dalili zifuatazo, na hizi zifuatazo ni dalili za mimba ya wiki mbili. Dalili namba moja, mama ataanza kuona damu nyepesi zinatoka sehemu za uke. Damu hizi kwa Kiingereza zinaitwa implantation bleed. Implantation bleed ni damu nyepesi ambazo zinavuja toka sehemu za uke kwenda kutoka sehemu za uke. Hali hii huwa inasababishwa na yai linakuwa linajipandikiza katika ukuta wa uzazi, ukuta wa mfuko wa uzazi. Hali ile huwa inafanya yai linachubua katika ukuta wa uzazi. Dalili namba mbili ya mimba ya wiki mbili ni mwanamke kujihisi kuchoka muda wote. Kuna baadhi ya wanawake huwa wanapitia ile hali ya kuchoka, anajikuta muda wote amechoka, na hali hii huwa inasababishwa na mabadiliko makubwa ambayo yanasababishwa na kuongezeka kwa kiwango cha homoni katika damu ya mwanamke. Hali hii humfanya mwili wa mwanamke kufanya kazi kwa spidi kubwa na kufanya kutumia nguvu sana katika kuandaa mwili kuja kulea kitoto ambacho kiko tumboni. Hali hii humfanya mama kuwa amechoka muda wote. Dalili nyingine ya mimba ya wiki mbili ni mwanamke kusikia kichefuchefu. Mwanamke huwa anasikia kichefuchefu kutokana na kupanda kwa homoni. Kumbuka kwamba mwili wa mwanamke unaendeshwa zaidi na homoni za kike. Homoni za kike zile huwa zinapopanda zinamsababishia mabadiliko makubwa sana, haswa katika harufu. Harufu ile anaanza kuchagua, anaanza kusikia kichefuchefu endapo akaanza kusikia harufu fulani zinaanza kumpa kichefuchefu. Na hiyo ni dalili ya mimba ya wiki mbili. Dalili ya mimba ya wiki mbili nyingine ni maumivu chini ya kitovu. Baadhi ya wanawake huwa wanasikia maumivu chini ya kitovu, na hali hii imekuwa ikiwakumba wanawake baadhi, lakini sio wote, wengi unakuwa ni makumba, wanajikuta wanapata maumivu chini ya kitovu. Na hali hii kitaalamu wanasema kipindi hiki mama anabeba mimba huwa anaweza kupata mabadiliko makubwa katika ule mfuko wa uzazi. Tunafahamu kwamba mfuko wa uzazi uko chini ya kitovu. Hivyo basi unakuwa unapitia mabadiliko makubwa, kwa mfano kujaa damu, kujiandaa na kulea mimba iliyoko tumboni. Hivyo basi mama ataanza kujisikia maumivu makali chini ya kitovu. Japokuwa dalili hii huwa hata kwa anaingia hedhi huwa inasikika tena. Dalili nyingine ya mimba ya wiki mbili ni mwanamke kuwa anatapika. Kuna baadhi ya mwanamke unakuta kila chakula anachokula anakuwa anatapika, na hali hii huwa inawakumba wanawake wengi sana. Wanajikuta kila chakula anachokula anatapika, kila nini anatapika, kila hiki anatapika, anajikuta anapenda kula vyakula vichachu vichachu tu. Hiyo ndio yenyewe ni dalili pia mojawapo ya mimba wiki mbili. Ukiona mwanamke unapenda vitu vichachu vichachu sana, basi hiyo ni dalili mojawapo ya mimba ya wiki mbili. Dalili nyingine ya mimba ya wiki mbili ni kuanza kuchukia baadhi ya harufu. Kuna baadhi ya wanawake pia huwa wanapitia hali hii. Utaanza kujisikia mwanamke anaanza kusikia harufu fulani hazipendi, anaanza kuchagua harufu, akisikia harufu fulani ambayo anatapika, harufu fulani anakerwa. Hali hii huwa inasababisha na kuongezeka kwa homoni. Homoni zinapopanda huwa zinabadilisha kila kitu ndani ya mwili wa mwanamke, na anaanza kuchukia baadhi ya harufu kutokana na mabadiliko ya homoni katika mwili wake. Na dalili nyingine ya mimba ya wiki mbili ni mwanamke kuanza kuwa na hamu kubwa sana ya kufanya mapenzi. Hali hii huwa inawakumba baadhi ya wanawake, na hii hapa huwa ni dalili ya mimba ya wiki mbili. Huwa baadhi ya wanawake anapobeba mimba changa anakuwa na hamu sana ya kufanya mapenzi, na hali hii huwa inatokana na kuongezeka kwa zile homoni za uzazi. Homoni za uzazi zinapoongezeka ndani ya mwili wa mwanamke zinamchochea kuwa na nyege sana. Hivyo hali hii humfanya mwanamke kutaka kufanya mapenzi mara kwa mara na anakuwa na hamu sana tofauti Na mwanzo, kwa sababu kunakuwa kuna uzalishaji mkubwa wa zile homoni ambazo zinamstimulate mwili wake na kuwa ana hamu sana ya kuwa na jamaa yake muda wote. Na hii hapa ni dalili nyingine ya mimba ya wiki 2, mwanamke kuwa na nyege sana. Dalili nyingine ya mimba ya wiki 2 ni maziwa kuregea. Wanasema maziwa yanakuwa kama yameregea fulani hivi. Mwanamke anapobeba mimba ya wiki 2 huwa anaanza kusikia maziwa kama vile yanajia, lakini yanakuwa yamevimba ila kama yamelegea fulani hivi. Hali ile huwakumba baadhi ya wanawake sana, hujikuta anapokuwa na mimba ya wiki 2 au wiki 3, wiki ngapi, anaanza kuona mabadiliko katika maziwa. Maziwa mengine yanaanza kuwa kama vile yameregea regea fulani hivi. Alafu kuna wengine pia huwa unakuta maziwa yamejaa sana, wengine unakuta maziwa yani chuchu zinauma, ukishachua sasa zinauma, unakuta zingine zinavuja maji. Hiyo yote ni dalili ya mimba ya wiki 2. Kitu kingine ambacho tufahamu kwamba dalili hizi si sawa kwa wanawake wote. Dalili hizi si sawa kwa wanawake wote. Mwanamke mmoja anaweza kupata dalili hii, anaweza kuwa maziwa yanauma. Mwanamke mwingine akawa maziwa yaumi ila yamejaa tu. Mwanamke mwingine anaweza kuwa anatapika. Mwanamke mwingine anaweza kuwa hatapiki kabisa ila anakuwa ana dalili zingine. Hivyo basi dalili hizi ufahamu kwamba hazifanani kwa kila mwanamke. Dalili hizi zinatofautiana. Hivyo basi tuangalie ni vyakula gani ambavyo mwanamke inabidi atumie katika kipindi hiki cha wiki 2. Kwa sababu kipindi hiki cha wiki 2 ni kipindi ambacho mtoto anakuwa anatengenezwa. Hivyo basi kipindi hiki huwa kuna uhitaji sana wa madini na protini kwa wingi, ambapo ni muhimu sana kwa ukuaji na uendeleaji wa mtoto. Vyakula ambavyo vinashauriwa kula katika kipindi hiki ni kama vyakula, cha kwanza ni protini. Chakula cha protini hiki ni cha vyakula kama mahindi na nyama, mayai, ya hivyo ni vyakula vya protini, ni baadhi ya vyakula vya protini. Vyakula hivi huwa vinamsaidia mama na mtoto aliyoko tumboni kuzalisha protini kwa wingi. Tunafahamu kwamba mwili wa binadamu umeundwa wa protini. Hivyo basi mama anapozalisha protini nyingi zinasaidia uumbwaji wa yule mtoto aliyoko tumboni. Na katika kipindi hiki wanashauri kula vyakula kama mboga za majani. Pia wanashauri kula mboga za majani kwa sababu unakuta ina vitamini vingi, kwa mfano vitamini B12 na vitamini B9, vitamini B9 na vitamini B12, ambao all this vitamin ni muhimu sana katika ukuaji wa akili ya mtoto. Vyakula hivi vya vitamini hivi viwili B12 na B9, vitamini hivi ni muhimu sana kwani vinasaidia mambo mbalimbali. Kwa mfano, vinaboresha mfumo wa fahamu wa mtoto. Tunaposema mfumo wa fahamu ni ubongo, uti wa mgongo na neva za fahamu ambazo zinahusika katika kukua, yani kwa ujumla ni ile akili ya mtoto. Hivyo basi ni muhimu sana kula vyakula hivi kwa afya ya mtoto na mama mwenyewe. Hivyo basi kama ni mgeni katika chaneli yetu na umependa nilichokiongea, hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Pia uguse kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni kila siku zinapotoka. Na hii ni baadhi ya video zetu, dalili za mimba ya wiki 1. Nenda katazama video hii ili ujifunze zaidi. Gusa skrini kuitazama video hii. Asante.